Mtaturu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa ukuaji wa shughuli za kiuchumi zinaongeza changamoto za kiusalama katika maeneo yetu, na kwa kuwa tulikubaliana katika kuwa na polisi kata, polisi kata ambao hawana vituo itakuwa ni sawa na bure. Kwa hiyo nini ni mkakati wa serikali sasa kujenga vituo hivi vya polisi katika maeneo ya pembezoni ikiwemo Mkiwa na Misughaa pamoja na Mungaa ili kuweza kusaidia ulinzi, na kwa sababu tayari wananchi wameshafetua matofali katika kata ya Mkiwa 1000, na mimi kwenye mfuko wa jimbo nimeanza kuwaunga mkono. Nini serikali itafanya kwa ajili ya kutusaidia kuweza kumalizia ujenzi huo? Hilo la kwanza. Lakini la pili, askari wetu wanafanya kazi nzuri sana na maeneo mengi hawana nyumba za kuishi, wanakaa mtaani. Nini mkakati wa serikali hususan kwenye wilaya ya Ikungi ambayo hatuna nyumba hata moja ya askari, hata mkuu wa kituo cha polisi, mkuu wa polisi wa wilaya anaishi mtaani? Nini mkakati wa serikali kuwajengea makazi polisi wetu? Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kama nilivyosema awali, tunapongeza sana juhudi za Mheshimiwa mbunge lakini na wananchi wa jimbo kwa kuanzisha ujenzi wa vituo hivi vya polisi katika kata hizo ambazo tumezitaja. Mkakati wa serikali ni kuhakikisha tunaunga mkono juhudi za wananchi ili kuhakikisha tunakamilisha ujenzi huo, na katika hili Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba tu tuwasiliane na wizara ili kuhakikisha tunakamilisha majengo hayo ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja na wameanza kufanya kazi kwa ajili ya kujenga na kukamilisha vituo hivyo vya polisi kata. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya mikakati ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuimarisha ulinzi na usalama ni kuona askari wanaishi katika maeneo stahiki na yenye tija au hali mzuri katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo inaangalia ni kujenga nyumba za askari katika maeneo yote ikiwemo katika kata hii. Kwa hiyo katika mipango ya serikali ni kuona tunaendelea kujenga makazi ya askari polisi na watumishi wengine ambao wanastahili kupata nyumba hizo ili waweze kufanya kazi zao kwa ubora zaidi. Nakushukuru.